Sema Tony. Shebi Medicine yupo hapa.
Of course, Shebi Madawa.
Shebi dawa.
Shebi Madawa, lugha nyingine, nipe jina lingine la madawa. Madawa, nipe yani neno jingine la kumaanisha
Ni medicine, miti shamba.
Shebi miti shamba. Nipe lingine tena jingine. Shebi tiba.
Safi kabisa.
Nipe lingine tena. Kumbe madawa ina maneno mengi. Na mtu akikwambia madawa maana yake ni kama kauponyaji hivi, unaelewa bwana, unapokea kauponyaji kwa sababu
Asa
Exactly.
dawa, miti shamba, sijui tiba,
Yeah.
Yote humo humo.
unaponywa.
Kabisa.
Ndio ilikuwa maana halisi ya hili jina.
Exactly, brother. Yani hiyo.
Kwa maana ukimwona Shebi
Yeah, and actually sio mimi. At first ilikuwa ni mimi, lakini baadaye nikaona kwa nini nisiweke kwenye mziki? Kwa hiyo sasa nadhani sasa hivi ni mziki wangu ndio tiba, sio mimi tena. Yeah.
Wewe umeshahama.
Yeah, mimi sasa hivi nishakuwa professor.
I say. Hongera sana.
Alete kati.
Karibu sana nyumbani.
Thank you so much.
Hii ni mara ngapi kufika Crown?
Ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Okay, how are you feeling?
Exactly. I'm excited.
Unajisikiaje kuwa nyumbani?
Nimefurahi sana actually, nimemiss kukutana na nyinyi guys. You're supporting me a lot. Sometimes nakutana tu na clip watu wana vibe nyimbo yangu. So it's so nice to be here.
Ai, I say karibu sana, sisi wenyewe tumefurahi sana kukuona.
Yeah.
Hasa wakati Tony ameandika pale, ameandika leo utakuwa na underground sugu, Shebi Medicine.
Cool daddy.
Underground?
Yeah, underground sugu.
No.
Nikasema kwani Tony? Imekuwaje jamani Shebi? Hivi Shebi umeshatoka kwenye ule underground.
Tony, mbona hivyo Tony? Nini?
Sasa ukatoka, ukakwama, ukarudi nyuma, sasa umerudi tena unakuwa underground alafu umeshakuwa sugu. Kwa
Yeah.
Mambo yale ya Underground King.
sababu sasa hakui tena. Yaani sisi tumpe virutubisho gani Shebi?
Bora hata angesema underground king wa sio underground super.
So huyo Mansuri.
Underground king.
King kidogo na kidogo kidogo inakuwa inapunguza makali.
Ina make sense. Kwa nini sasa imekuwa ni sugu? Ina maana Shebi ulishakuwa, alafu ukarudi tena step 6 nyuma, alafu ukawa mdogo tena na haukui tena.
Yeah. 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 I think kwa Tony rafiki yangu haikumaanisha hivyo.
Okay.
Ni vile mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye watu wananiona niko very slow. Kwa hiyo watu wananichukulia kwamba bwana bado hajatoka, is slow.
Yeah.
But to be honest, kama mitandao ingekuwa na space kubwa kuonyesha watu vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya Bongo Flava, watu wangenipa heshima yangu. And mimi sio kama nataka sana watu wanipe. I'm sure one day one time watu wataona na watu watakaozidi kunijua watazidi pia ku go backwards waone vitu ambavyo nimefanya.
Yeah.
I think yeah, ni mtazamo wake niseme. Yani ni mtazamo wake, lakini that's not the truth kwa sababu mimi njia yangu yani si iko tofauti sana.
Yeah. Imenyoka. Kwa mwaka jana ama kwa miaka ya hivi, I mean, like, tuseme kwa miezi ya karibuni, ya mwaka jana, miezi ya karibuni, umeiona hiyo nguvu ya Shebi?
Yeah.
Like ulikuwa unafanya kazi na unaona zikienda.
3 years sijatoa nyimbo. 3 years nilikuwa nimetulia and nilikuwa kwenye meditation. I was really okay with that. Na najua kuna watu walikuwa wananitafuta bwana mbona kimya na nini. It was okay, but it was about me. It was finding me a better me, nizidi kuwa mzuri mbele ya macho ya watu kuliko kusema kuforce kuweza kutaka tu kujulikana na nini ili uweze kupata viewers hivyo.
Oh yeah.
Yeah. So I'm like ukimya wangu ulikuwa ni kuzidi kujiimarisha na kuzidi kulearn, and I'm still learning. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Shebi watakayekuwa wanamuona anarudi kwenye media, yani unajua anakuwa yuko tofauti kabisa na yule wa mwanzo.
Oh yeah.
Anakuwa ni hatari kabisa, and this is wrong.
But nini kilifanya uka quit kwa muda wa miaka 3? Kipi exactly kilisababisha?
Kitu kikubwa kilikuwa mambo yangu ya social media. I mean mambo yangu ya digital platforms hayakuwa sawa ever since nimeanza muziki. So na nikawa naona sometimes nikitoa nyimbo kwa mfano Mona Lisa, Dawa ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri lakini nikawa sioni mauzo, sioni mapato yangu. So I think kile kitu ndio kitu cha kwanza ambacho kilinisukuma nikasema man, siwezi kuendelea kufanya hii kitu nikiwa sijui narudishaje pesa yangu. So hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilinifanya kwanza nitulie.
Okay.
Yes, yeah.
Na pesa zilikuwa zingi kwenye hiyo digital kwa maana kwamba ulikuwa huna usimamizi au kuna watu ambao maybe walikuwa wanakusimamia mwanzoni, kwa hiyo vitu vilifikia mwisho, kwa hiyo na wao wakatamani ku terminate hizo mambo zenu.
Nilikuwa nafanya kazi na mtu lakini sasa yeye hakuwa transparent kwangu. Na mimi of course mwanzoni nilikuwa nipo na hamu tu ya kutoa tu nyimbo ili watu waione, zipigwe media without knowing naingiza kiasi gani.
Ulikuwa na mpango mkakati.
Yeah, yani ile mwanzoni nilikuwa tu bado tuna ile pressure kwamba bana nitoe nyimbo, nitoe nyimbo, nitoe nyimbo, yes.
Yes, star.
Kwa hiyo baadaye baada ya kugundua kwamba okay, I'm investing a lot lakini sioni return yangu iko wapi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuweka karibu, Kumuuliza hivi na hivi, kuna kitu gani, kuna mambo gani yanaendelea about my money and stuff. Kwa hiyo nikawa najaribu kufuatilia mwenyewe, nikawa pia nawaulizia watu ambao wanajua, nawaonesha plays stream zangu, wanaona ni nyingi na nahitaji kupata pesa. Na namshukuru Mungu nimekutana na brother Dapro right now. Tunafanya naye kazi na tumerudisha vitu vyetu vyote, just imagine bro. And na kama ningekuwa nimegundua hii kitu maybe 4 years, 5 years back, I could be somewhere else.
Ungekuwa mbali.
Lakini namshukuru Mungu, I'm still here, I'm still strong and I'm really good at singing and stuff. Kwa hiyo naamini kabisa time yangu, this is my time.
Ipo.
This is my time.
Kwa kuzungumza hilo, kwa sababu sio tatizo lako peke yako.
Yes.
Kuna baadhi pia wasanii wameshai kuzungumza matatizo kama haya ya kwa kutokuwa na elimu ya DSPs, unanielewa, kwa maana digital platforms hizo, namna gani zinaweza kuingiza pesa, dashboard yake inasoma vipi.
Yeah. Yes.
Unadhani kuna namna sasa serikali kupitia wizara kama BASATA na nini kuona ni namna gani kwa namna moja ama nyingine wasanii wanapata hizo semina za kuweza kujua namna gani wanaweza kuingiza mapato, kwa sababu inawezekana wanaogundua ni wachache, lakini kuna wimbi kubwa la wasanii wengi ambao fedha zao zinapigwa sana huko na hawajui na hawaelewi hata wafanye nini.
Yes. Mimi nadhani kwanza kitu kikubwa ambacho serikali inatakiwa kukiangalia ni usimamizi kwanza wa wasanii wenyewe kabla ya vitu vyao. Kwa mfano kuna nchi nyingi Afrika zina serikali ina wasanii wake ambao inawasupport. Kwa hiyo sometimes msanii akishakutana, okay, ana kipaji already, akishakutana na team ambayo iko chini ya serikali, vitu vyote vinakuwaga tu vinaenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuangalia wasanii, sio tu kwa upande wa kwamba labda wanaingiza nini, waangalie wasanii kwa ujumla. Kwa ujumla like okay, kuna wasanii ambao sasa tunahitaji sasa hivi serikali tunataka kila mwaka serikali ina wasanii labda watatu wanne ambao wanakuwa hapo chini yetu.
True.
It means sasa serikali inaenda moja kwa moja kwa managers ambao wanajua medias, wanajua kila kitu kuhusu medias. Serikali simfuate direct msanii. Sasa hivi serikali inabidi ijue kabisa umuhimu, kuna umuhimu wa managers, kwa sababu kama mimi bro leo nimekuja, kama ningekuja mwenyewe kama mwenyewe na akili yangu, maybe nisingekuja hivi. So these people are helping us. Hao ndio watu ambao wanatakiwa wawafuate, wawaelekeze. Wao pia wanajua wasanii wakali ambao wanaweza wakafika mbali. Hawa watu wachukue, hawa watu wapewe budget, hawa watafute wasanii wafanye nao kazi.
Managers sasa.
Managers, sio wasanii moja kwa moja.
Msanii ni boss wa manager, eh?
Na ndo hapa nilikuwa nataka nimuulize, nimwambie Shebby, kuna mtu kuwa manager wako wewe, afu kuna mtu kuwa bosi wako wewe msanii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kuna investor ambaye ni mwekezaji anawekeza kwako wewe, lakini kuna manager ambaye anahakikisha hizo procedures na nini strategies, anaelewa hiyo michongo.
Yeah. Yeah.
Wewe unamzungumzia huyu mtu wa yupi? Unamzungumzia investor kwamba bwana huyu ni bosi anatoa mzigo, au unamzungumzia manager?
Yeah.
Au maanake wewe ni bosi wa manager wako ujue.
Sasa
Wewe ndio unamtuma kufanya kile unachokihitaji.
exactly, ni kweli. Ni kweli.
Nataka sasa hivi mwaka huu nifanye hiki, nifanye hiki, tafuta shows na ni kwa sababu unapaswa umlipe ili afanye hiyo kazi.
Yes, yes. Yes.
Tunaelezeaje hili?
Anamzungumzia yupi, eh?
Wewe unamzungumzia yupi hapa?
Alright, meneja kwanza anatakiwa ajue kwamba yeye ile pesa yake haiwezi kutumika bila msanii.
Pesa ya nani sasa?
Pesa ya kwa mfano labda serikali imeamua kusimamia, labda kusimamia wasanii labda watatu wanne. Meneja ukiitwa na serikali kwa ajili ya kusimamia msanii, msanii ukishampata msanii moja kwa moja ndio anakuwa bosi wako. Hiyo ni moja kwa moja kwa sababu okay fine, umepewa hela, hauwezi kufanya mwenyewe wala hauwezi kuimba. Kwa hiyo pia ma managers wajue kabisa kwamba tukipewa deals, bosi wa kwanza anakuwa msanii. Msanii tu anatakiwa awe tu very keen kwamba ajue kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe hawezi kuvifanya kama msanii, yani hajakamilika. Kwa hiyo hata kama kuna ile chance ya kwamba bana mimi ndio everything, kuna ile imetolewa kwa ajili yangu, unatakiwa pia umsikilize yule kwa sababu yule ndio tiketi ya wewe kuweza kuwa financed. Kitu kama hicho yani. Kwa hiyo manager akija ajue kabisa bana bosi ni msanii, lakini yeye ni nafasi, yeye ni tuseme yupo katikati ya investor na msanii, na hakuna investor bila msanii. Lakini msanii yupo anaweza kawepo tu bila investor.
Wote hao unao kwa sasa hivi wewe?
Kwa kweli mimi investor sina. Investor sina.
Una manager.
Honestly. Yeah, yani mimi niko na manager tu. Everything mimi nafanyaga mwenyewe, nafanya mwenyewe mambo yangu. Na biashara zangu nauza urembo pamoja na toys za watoto. So I've been doing that for so many years na imekuwa ikinisaidia mimi kuendesha muziki wangu. Lakini still I really need a big support kwa sababu tunataka sasa tuendeleze hapa walipoishia wao wakubwa hawa. Sisi tuendelee mbele.
Kwa hiyo manager wako unamlipa au naye anaweka mtonyo wake?
Meneja hakuna kulipwa. Hapo mwenyewe.
Simlipi.
Meneja ndo anakulipa wewe.
Ah, no.
Anawekeza kwako wewe.
Wanafanya kazi pamoja.
Au mnashirikiana, mambo ya
Tunafanya tu kazi tu.
Yeah.
kushirikiana.
Sijui unanielewa.
Exactly.
Ndio yale mambo mkishachenjiana mnaanza unajua tumeshirikiana, mwenyewe pia niliwekeza kidogo.
Lakini hakuna kesi ya meneja na msanii. Sijawahi kusikia kesi ya kwamba mimi meneja nataka kufanya nini. Kila mtu
Mameneja anamalizaga tu inshallah bwana.
inshallah. Najua mwenyewe kwa Shebby Medicine anapata wapi pesa. We. Safi sana.
Okay.
So yule wa kwanza ambaye alisababisha mpaka wewe ukafikia wakati huo ukasema wacha nijipe break niweze kupata nijimeditate kidogo alafu niweze kurudi vizuri.
Yes.
Hatua zozote zimechukuliwa ama na wewe umesema jamani, au kulikuwa hakuna maandishi, mlikuwa mnafanya tu kishikaji?
Actually kwa sababu alikuwa part of my family, kwa hiyo part of the team.
Okay.
Okay? So mwanzoni tukawa tunamtafuta hivyo taratibu taratibu kwamba bwana brother, come on bwana, sisi ni kihambo hambo.
Humble, humble.
So baada ya kufanya interview, nadhani last week nilifanya interview somewhere, nikamtaja na jina lake na nikamwambia you should, unatakiwa ufanye, yani lazima uchukue hatua, lazima unitafute kwa sababu nimekuwa nikikutafuta, timu ilikuwa inakutafuta lakini
Yeah. Yeah. I respond.
hau respond.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu baada ya the interview tu akanicheck. Lakini pia anatakiwa pia ajue kwamba yani bado vitu havijakaa sawa, anatakiwa anyooke. Tumemwambia tutafanya naye kikao na team, arudishe vitu vyote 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 ambavyo vinanihusu vyote.
Okay.
Kama kuna percent yake ambaye anaamini yeye ambaye ali nani, it's fine, tutampa.
Aliweka achukue.
It's fine, yeah.
Okay. Sasa huyu meneja mpya amerudisha kitu gani kama bado unahitaji vitu vyako vya muhimu ama ni vitu gani ambavyo?
Yule jamaa kuna alikuwa ye kidogo is a bit unprofessional.
Okay.
Kwa kuna nyimbo baadhi zilikuwepo sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine, kuna mitandao mingine ya kuweka.
Aha.
Kwa what we did, tukawa tumerecover vitu, tumerecover kuna mitandao mingine ambayo nyimbo zilikuwepo lakini pesa tulikuwa zina hang, tukazirecover, so many things kwa kweli. Na hicho ndo kimenipa mimi moyo, nikasema okay, kumbe we can make money by just, tuka release nyimbo hata kama nyimbo hazitofanya vizuri.
Yeah.
When we do media tours kuna pesa inaingia, and you can just imagine mimi tokea nimeanza kufanya media tour mauzo yangu yanaongezeka, so I just feel so so amazing kurudi tena kwenye hii safari.
Safi.
Yeah.
Miaka 3 hiyo kuna ngoma ngapi zimerekodiwa?
Haya.
Nyingi sana, nyingi, a lot, a lot, a lot.
Itoa album jamani huko.
Ni album hata tatu nne, a lot.
Na ndo ambacho nilitegemea.
Yani nadhani
Lakini mbona tumekuja na ngoma moja saizi wenzako wanabomoa ma EP, mtu anabomoa ma album, tuna.
Eti. Yaani dondosha dawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.